Lakini ukimwona steka mechi kama yule, kipindi cha kwanza akatokea vyumbani, kaingia mwingine, na watu wanakwambia bora huyo alioingia, na wengine
Chezea ua yuko kwenye kiwango ambacho hana uwezo wa kuendesha.
yani amekuwa kama mtoto wa mwisho vile. Yani kila jambo tumtetee, shida yetu sisi bora yule. Yani shida yetu sisi Simba bora yule. Kumkumbuka mchezaji aliyofanya makubwa au mwenye kiwango kikubwa nafanya dhambi.
Sio dhambi.
Na mimi sisemi kama Norway au Marekani mweusi.
Ila
Sijui unanielewa. Na Norway yenyewe ilishia Ethiopia. Mara moja unamshambulia sana Che Malone Fondoh na sikufichi, ile sio mechi muhimu aliyotugharimu bado. Kushushwa shirikisho kuna haki, ingekuwa aibu kubwa tungekuwa Champions League. Haki lillah.
anausubiri mpira unadunda, halafu unampita akauchukua mpinzani, halafu Chama.
Ile red card, kadi nyekundu ya moja kwa moja, haki ya Mungu gamba.
Ni mwendo wa dakika za jioni kabisa sasa hivi, ukitaka kupata ushindi huko shirikisho huko ambako wako kina Miraji ama klabu bingwa, ni mwendo wa dakika za jioni. Simba kama ilivyokuwa Yanga juzi, dakika ambazo walikuwa hawategemei TP Mazembe, Dube akawarudisha watu, ndo dakika ambazo Faxen walikuwa hawaelewi kinachoendelea, wakijua mchezo umekwisha. Kibu Dennis Mkandaji anapeleka pointi tatu muhimu kabisa kwa Simba. Niko na Miraji mara moja kwenye mwendelezo wetu wa zile stori zetu kali za kimichezo ama za mpira wa miguu. Nimekuja hapa tuzungumze kwenye touchline ya Finest Online ambayo huwa inapewa nguvu na Engine Insurance Company, ambao hawa ndio mabingwa wababe na wataalamu wa kukupa bima kutoka nchini Tanzania, wakiwa na bima tofauti tofauti. Hapa ndipo ambapo unaweza kuipata bima kwa ajili ya kilimo, hapa ndipo ambapo unaweza kuipata bima kwa ajili ya vyombo vya moto, bima kubwa pamoja na ndogo, wakikupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Na usisahau ya kwamba wanakupa bima kwa ajili ya ujenzi, nyie mnaita bima kwa ajili ya wakandarasi, na usisahau pia ya kwamba iko bima kwa ajili ya biashara. Hawa mabingwa MGen wanapatikana Victoria Press, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Pasipo kusahau ya kwamba kupitia QR code hii unaweza ukascan na ukata bima yako, wakati sisi bado tunakupa kilichoendelea jana uwanja wa Taifa. Mimi nilikuwepo nashuhudia kwa macho yangu, Miraji anakuambia macho macho. Lakini vile vile usisahau ya kwamba mawakala wa MGen wanapatikana Tanzania nzima masaa 24 wakikupa huduma ya kukatia bima muda ambao unauhitaji wewe. Usisahau ya kwamba tukiwa na Kauga Kanzu Classic mkono wetu wa kushoto, mambo yanaenda hivi, ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu, kupamba maharusi wa kiume, lakini vile vile makao makuu yao yanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, bila kusahau pale Dodoma. Wenzetu wa Dodoma watawapata kupitia Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Road. Miraji mara moja.
Oyo.
Miraji.
Oya.
Yaani unaambiwa jini limetoka, ila mganga mwenyewe chali.
Tali. Kuna kipindi nilikuwa kama Guardiola jana Taifa.
Tulikuwa tushaondoka.
Nilikuwa sielewi.
Miraji.
Oya, chama langu. Hapana.
Yaani anachokifanya kaka mtu, mdogo mtu anarudia yale yale. Jana nilifika dakika kama ya 70 na kitu hivi, 80 hivi.
Chagamba. Hey.
Miraji unageuka huku, unageuka huku.
Unajua pale Chagamba nilikuwa nawaza vitu vingi zaidi ya 8.
Zaidi ya 8.
Hata
Hali mbaya.
baba, hapana.
Miraji, tuzungumze mchezo ambao watu wengi sana walikuwa wakitegemea kwamba tunawafunga goli ngapi hawa?
Ndio.
Tunawafunga goli ngapi? Kwanza hao ndio wanaoburuza mkia. Maana mwisho mimi nimeenda pale Mwembe Yanga, wanakwambia Faxen atakufa goli kulingana na idadi ya siku alizokaa Tanzania.
Ndio.
Kama alikaa siku 5 kabla ya mechi atakula goli 5.
Ndio.
Kama alikaa siku 6 zitakuwa goli 6.
Ndio.
Sidhani ndugu zako wana hali ya namna gani, lakini kwenye kile ambacho watu wengi walikutegemea sana kimekwenda tofauti, na nina uhakika wewe ulikuwa mmoja kati ya watu ambao matarajio yalikuwa tofauti. Uliomba magoli mengi, umepata 2-1.
Ni kweli Chagamba, mimi mwenyewe niliomba goli nyingi kwa sababu ukiangalia msimamo wa kundi letu, umeona hata ule mtu ambaye anaongoza sasa hivi anaongoza kwa sababu ya idadi ya magoli.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba idadi nyingi vile vile ya magoli nikasimame pale juu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wingi wa magoli kwa sasa unakuweka kwenye nafasi nzuri sana.
Unakuweka nafasi nzuri zaidi.
Kwa hiyo nilivyokuwa naomba dua tushinde goli nyingi, nilikuwa namaanisha kitu kikubwa sana, na faida ya goli nyingi watu sasa hivi ndo sio wanaiona, ndo wanaikumbuka kwa sababu si hatuna hizo goli.
Ulikuwa unamaanisha wanaiona. Yaani nyewe kila mechi mnapishana goli moja na mpinzani.
Yaani washabiki wenzangu au wanachama wenzangu ndo wanakumbuka. Da, mara moja aliongea lakini hapa. Ushanielewa Chagamba.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naona. Na hata mashabiki wenzangu waliongea wapo wa Mwembe Simba, wenyewe wanapenda kujiita Mwembe Simba.
Wanapenda Mwembe Simba.
Umeona, walikuwa hapo sahihi, walikuwa hapo sahihi. Ile mechi ya kushinda hata goli 5 au 4 ya jana, wala hawakuwa, umeona, hawakuwa waongo, hawakukosea, walipatia.
Ile ya jana ile. Hawakukosea yani.
Ila wachezaji wa Simba ndio wametudondosha jana pakubwa mno Chagamba, pakubwa mno na Chagamba.
Wachezaji wamewadondosha. Ndio. Ndio.
Na ukiona timu yoyote bora yule. Kwa nini katolewa? Baba wote hao baba, hakuna afadhali.
Kwamba bora yule. Kwani yule kamtoa?
Bora yule. Steka mkali anatolewa kwenye mambo haya mawili tu kwenye mechi kama zile.
Mawili.
Kaumia au kashamaliza kazi yake. Kashampa mtu lungu 3, 2, njoo pumzike, usije kuumia, tunakusubiri mechi ijayo.
Waingia wadogo zako.
Huyo ndo steka mkali. Lakini ukimwona steka mechi kama yule, kipindi cha kwanza akatokea vyumbani, kaingia mwingine, na watu wanakwambia bora huyo alioingia, na wengine bora yule aliotoka.
Bora unayetoka.
Baba, hao wote.
Kama kuna wengine wanakwambia ngoja Miraji, twende kiuhalisia.
Hao wote sasa Dula, sasa Abdalla kumita Dula.
Twende kiuhalisia Miraji, kwamba kuna wengine wanasema bora Ateba. Wengine wanakwambia bora Mkwala.
Bora Mukwala.
Kwa nini katolewa?
Kwa nini katolewa? Uje babapo hakuna shughuli.
Maana yake ni kwamba hamna uwezo wa kuongea lugha moja kwenye kikosi kimoja. Kila mmoja anapanga cha kwake.
Mimi nakwambia steka mkali anatolewa kwa vitu viwili Chagamba.
Viwili.
Viwili tu kwenye mechi kama ile ya jana.
Kashakausha mechi.
Yaani mechi kashakausha, kasheka chuma 2 au 3, dakika 80, dakika 85 au dakika 81, njoo pumzike baba.
Waingia wadogo zako.
Waingie wadogo zako. Au kaumia.
Kwamba hana uwezo wa kuendelea na mchezo.
Hana uwezo wa kuendelea na mchezo.
Ila sio kubadilishana.
Sio kubadilishana kama vile.
Ukimaanisha Miraji ya kwamba
Huyu atokee vyumbani asirudi, aingie Mukwala. Mukwala wengine umeona? Sasa naye ndo anafanya nini?
kuna mtu alikuwa anasema hivi, yule ndo alichosha hivi. Hapa mnacheza 9 hapa.
Chagamba, mimi nimemuelewa sana Fadlu, nimemuelewa sana Fadlu kwa kikosi chake alivyokianzisha. Umeona, akaanzisha pale midfield takriban 3, na kwa sababu Chagamba alijua kabisa wale Waarabu lazima watakaa nyuma, watatushambulia sisi kwa kustukiza.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunahitaji sana tuifungue ile timu kwa kuondoka pasi fupi na pasi ndefu. Tunaifunguaje timu? Tuna kiungo gani wa kufungua timu? Kuna siku mimi nilimkumbuka Chama, lakini ile siku nilipigwa simu nyingi sana za matusi.
Na hata kwenye comment pale niliziona
Sasa sidhani kama mshabiki wote wa Simba aliocheki mchezo wa jana kama Simba tuhitaji mchezaji kama Chama. Simzungumzii Chama, je, mchezaji kama Chama tumuhitaji kwa uchezaji ile, kwa staili wale Waarabu jinsi wanavyocheza?
kwa uchezaji wake.
Timu tumeshindwa kuifungua, tunaweza tukampoteza kocha mzuri kwa miemko na kumuona kocha hafai, kumbe wachezaji wenyewe sometimes ndio wanazingua.
Ukimaanisha nini hapa Miraji? Ngoja kwanza. Miraji umeenda kwa spidi. Kwanza nataka wafahamishe watu. Sababu hata mimi kwenye comment siku ile niliona akasema kwamba wewe unachokizungumza ni kwamba unataka wafufulie watu makaburi wakati timu imeshinda. Siku ile ulivyomzungumzia Chama.
Ndio.
Leo kwa nini bado point yako inarudi pale pale kwamba siku nilivyomzungumzia Chama watu hawakunielewa, lakini jana
Chagamba. Simba ukitaka kuona, umeona tuna matatizo mengi. Tucheze na timu ambayo inakaa nyuma.
Low block wanasema, wanakabia chini kabisa.
Alafu inazuia kwa heshima. Inazuia kwa heshima. Ndio utaamini mimi nini ninachokiongea. Cha kwanza tunamkosa yule mchezaji ambaye wa kupiga zile pasi za hatari.
Kwamba hii sasa chonganishi.
Cha pili tunamkosa yule mchezaji ambaye wa kuiendesha timu. Yaani yeye wa kuiendesha timu. Kama bwana, umeona Fabrice Ngoma, angalia mimi naenda kwa spidi gani? Naenda kwa spidi yangu mimi.
Tembea na hii ya kwangu.
Fabrice Ngoma, angalia mimi spidi yangu nimeipunguza kiasi gani? Na yeye punguza spidi kama mimi nilivyoipunguza. Hatuna yule mchezaji mpaka sasa hivi. Kwa Simba iliyopita mchezaji huyo alikuwa Chama. Sasa kwa nini mimi nisimkumbuke Chama anavyoona shida kama zile?
Hapa nakuelewa sasa.
Nafanya dhambi?
Sio dhambi, sio dhambi.
Kumkumbuka mchezaji aliyofanya makubwa au mwenye kiwango kikubwa, nafanya dhambi?
Sio dhambi.
Na mimi sisemi kama Chama arudi. Tunahitaji mchezaji kama Chama.
Unamaanisha yani uchezaji wake, namna ya kucontrol mechi.
Kama Chama tunamhitaji wa kufungua timu kama ile. Fadlu lazima acheze kwa heshima ile timu. Umeona jinsi walivyokuwa na kaba, hauwezi kukimbia, hauwezi kukimbia kushoto wala hauwezi kukimbia kulia.
Wako nyuma. Wako nyuma.
Sasa tunatakiwa tumpate yule mchezaji ambaye anaweza kufungua timu. Nani anaweza kufungua timu? Jean Charles Ahoua, Fabrice Ngoma, Fernandez. Baba Kamali hiyo tunafanya.
Ngoja kwanza. Miraji, ukimaanisha kwamba wachezaji uliowataja Fabrice Ngoma, Jean Charles Ahoua ama Deborah Fernandez bado hawana uwezo wa kufungua timu.
Bado hawana uwezo wa kufungua timu, wala tusiongopeane tena.
Bado.
Sio jana, angalia tulivyocheza na Bravo. Alafu sasa kitu ambacho sisi kinachotuzidi, kipindi cha kwanza tunacheza, yani tunaweza kusema tunacheza kwa kutumia nguvu kubwa. Sasa kipindi cha pili, sasa timu wenzetu wanapofungua, sasa sisi ndio tunatakiwa sasa tuende kwenye spidi yetu. Wale wachezaji wa kati unakuta wote washachoka.
Maana yake ni kwamba kipindi ambacho
Ndio unakuta tunacheza vibaya, yani vibaya vibaya mno. Angalia mechi na Bravo, angalia na mechi ya jana. Bravo kipindi cha kwanza walifanyaje? So walikaa nyuma.
walikaa nyuma, kipindi cha pili wakafungua booster mkazidiwa nyie.
Si ndio? Kipindi cha pili wamefungua booster na penalti walipata.
Dakika 5 tu za kwanza walipata.
Na penalti walipata. Roho juu juu kama tunakula tambi hivi mzee wangu.
Roje kama mnakula tambi.
Kama tunakula tambi. Si lazima unyanyue shingo juu hivi.
Miraji, kuna namna watu wengine wamelalamika kwamba kikosi alichokianzisha kocha hakikuwa kikosi ambacho watu wamekizoea, labda ile nao ni tatizo.
Hatari sana Gamba. Hawajui mpira hao. Haki ya Mungu nakwambia, ukimwona mtoto analalamika kikosi cha jana kilichoanza, huyo hajui mpira.
Ukimaanisha nini Miraji?
Chagamba, kikosi kilichoanza sahihi ya Awesu Awesu kuanza jana ni sawa. Kwa sababu kipindi cha kwanza ile timu haikuwa haitaki kukimbia kwa staili wanaocheza wale jamaa. Ile timu unaikimbizaje sasa watu hawaji?
Wako golini. Wako golini pale.
Unakimbiaje? Ile timu walikuwa wanahitajika viungo wabunifu. Viungo wabunifu tu ndio walikuwa wanahitajika pale. Viungo wabunifu. Maana yake unazungumzia mtu kama Mpanzu kama akiingia kwenye kikosi. Ndio ile timu ilikuwa inahitajika wachezaji kama wale ambao wanaweza kupiga chenga wachezaji wawili au watatu, wanaweza kapiga pasi za hatari.
Akaingia ndani ya box.
Sijui unanielewa Chagamba. Ndio ile timu ilikuwa inatakiwa icheze vile kipindi cha kwanza. Anamweka nani? Fabrice Ngoma mzuri kwenye kuchezesha timu, anaweza kupiga pasi, sio mzuri kwenye kukaba, hiyo inajulikana, lakini kwenye kupiga pasi kufika, Fabrice Ngoma hana haki mchezo wa jana kucheza. Fernandez ana haki kwa sababu naye ndo mchezaji ambaye mbunifu kwenye kupiga pasi. Jean Charles Ahoua ndo mchezaji ambaye tunamtegemea kuiendesha timu kutoka nyuma kwenda mbele, kutoka mbele kurudi nyuma. Jean Charles Ahoua
Inavyoonekana ni kama Jean Charles Ahoua yuko kwenye kiwango ambacho hana uwezo wa kuendesha.
yaani amekuwa kama mtoto wa mwisho vile. Yaani kila jambo tumtetee yeye, kila jambo tumtetee yeye. Ah, tumemchoka bwana.
Kama amekuwa wa mwisho sasa hivi.
Sasa mtoto wa mwisho.
Akigusa tu, akilia familia yote.
Mtoto wa mwisho akiguswa tu, akilia tu familia yote inakuja.
Nini?
Kwani umpige mdogo wako? Afu kafu kweli rafiki yangu. Usi mdogo wako.
Kama mchezaji ana uwezo wa kubato.
Oya baba, hatari sana Chagamba, hatari.
Miraji, kuna jambo ambalo jana wakati mchezo unaendelea, kuna sabu ikaingia.
Ndio.
Joshua Mutale akaingia. Baada ya kuingia Joshua Mutale, kuna mtu ulikuwa amekaa naye kwa juu hivi. Akawa anasema kwamba kocha amepunguza wachezaji, tumepata red card tayari.
Anakwambia tunacheza nusu. Huyu Mutale sasa tumechukua kadi nyekundu tutupo pungufu. Ukiangalia Chagamba ni kweli. Kwa sababu gani Chagamba? Kipindi cha pili, umeona wale jamaa walibadilika, walifungua timu.
Ndio. Walifungua timu.
Sasa sisi ndo tulitakiwa sasa tucheze kwenye mifumo yetu ile sasa kukimbia. Ukitaka kumwamini kama Fadlu kocha mkubwa, angalia naye alivyoifungua timu. Kawaingiza wachezaji ambao nao wakakimbie, lakini wachezaji ndio wanamdondosha kocha. Umeona, kwa sababu alikuwa na winga moja Kibu Dennis, kaingiza winga ya pili, manake kapunguza midfield pale.
Ndio, ndio.
Umeona pale kati akabaki Fabrice Ngoma, umeona akabaki na Yusuf Kagoma.
Kwamba tanueni uwanja. Ndio.
Manake tanueni uwanja sasa, kimbieni. Si ndio style ambayo tunaitaka sisi?
Ndio.
Tukimbie. Haya, tunao wachezaji wa kukimbia, ndo wale wakina Mutale. Hey! Ndo wale wakina Mutale.
Miraji, kuna wakati Mutale
Ushanielewa? Sasa unakuta kipindi sasa iko Chagamba, timu ishachoka. Na mimi sikufichi Chagamba, asingeingia Yusuf Kagoma au kiungo mwingine yote mbunifu kama Mzamiru Yassin, wangeendelea kucheza wale wale, lazima labda Fernandez, umeona, au Ngoma, yani angepunguza labda midfield moja, si ndio?
Ngoma na Awesu.
Yaani pale kati angeacha midfield mbili ambazo ziloanza kipindi cha kwanza alafu ndo zimekuja kipindi cha pili. Ile mechi tulikuwa tutoboi.
Maana yake bado kocha alikuwa sahihi kwenye sabu.
Maana yake kocha alikuwa yupo sahihi mpaka kwenye sabu.
Ndio, ila shida sasa hawa wanaotumwa hawa.
Shida Chagamba, bora yule, shida ilikuwa bora yule, bora yule.
Bora aliyetoka.
Bora yule ndio shida yetu sisi, bora yule. Yaani shida yetu sisi Simba, bora yule. Chagamba, kushushwa shirikisho kuna haki, ingekuwa aibu kubwa tungekuwa Champions League. Haki lillahi.
Yeah.
Champions League baba tungegawa utamu msimu huu. Hey.
Kama Mgegala.
Hey, yeah.
Miraji, hem turudi kwenye kitu kimoja. Gol.
Kwa sababu Chagamba, ingekuwa mechi moja tungesema sawa.
Lakini ni kama mwendelezo.
Angalia mechi na Bravo, angalia mechi ya jana. Mimi kwanza nimefurahi hapa ligi hii shirikisho kusimama. Twende mpaka mwakani tujitafute. Ingekuwa back to back.
Shughuli.
Kwa staili ile. Awe.
Miraji, ngoja. Ngoja Miraji, turudi kwanza nyuma.
Hatari baba. Tusiogopeane Gamba. Mechi zote tumeshinda kwa kadi ya Mungu.
Miraji, kabla hatujaenda mbele unanisaulisha nyuma.
Lakini jitihada hatuna.
Turudi sasa nyuma Miraji. Goli la kwanza mnalipata.
Ndio.
Nikaona kuna message umeipokea. Baada ya goli la kwanza tu. Kuna message ukapokea kwamba Miraji, tuzungumzie goli la kwanza wakati mnafungwa la kwanza sasa. Kabla ya kurudisha goli la kwanza.
Mimi sikushangaa lile goli. Kwa shida alofanya Che Malone Fondoh, sikushangaa. Mimi mpira nimecheza. Unaweza ukasema kwenye level ya juu au ya kati, lakini watu walionishuhudia mimi wanajua kabisa mara moja mpira na ujua kuongelea mpaka kuucheza. Niliongea kuhusu Che Malone Fondoh, watu wakanitukana sana. Wakaniambia mara moja unamshambulia sana Che Malone Fondoh. Na sikufichi, ile sio mechi muhimu alotugharimu bado.
Hata kwa gharimu.
Nakwambiaje kuna mechi atakuja kutugharimu Che Malone Fondoh, hatutamani hata hii Tanzania abaki hapa, subiri.
Yaani kwamba ile sio ya kwanza na sio ya mwisho.
Sio ile kwa Che Malone Fondoh, sio kwa sababu Che Malone Fondoh hajijutii wala hajifunzi. Hajijutii wala hajifunzi.
Kuna
Mara ngapi, takriban mechi kama 5 ukimfuatilia Che Malone Fondoh ana shida kama zile. Angalia goli la pili tunafungwa kule Algeria.
na Constantine.
Angalia alifanyaje Che Malone Fondoh. Unashangaa na alichokifanya jana? Mimi sikushangaa. Mimi sikushangaa na niliamini muda upo, watu watapambana, tutasawazisha, tutaongeza. Kwa sababu unajua tunatengeneza nafasi. Wachezaji wangu wakijitambua, hii mechi tunakausha. Wewe kwani unashangaa Simba kutanguliwa kufanya maunyama Benjamin Mkapa?
Mambo ya kawaida.
Hauwezi tunacheza, acha Tripoli, rudi hata nyuma, rudi hata nyuma, rudi tena nyuma FC Vita.
Tripoli alifanyiwa hivyo. Nkana alifanyiwa hivyo.
Watu walikuwa wanajitoa, chance mbili wanakausha mechi. Tunacheza takriban michezo miwili nyumbani, tunatengeneza takriban chance 10. Tunaenda kufunga goli zile pale zile za nini, za kadari ya Mungu. Goli si za kadari ya Mungu tu zile.
Zile si move Miraji.
Yaani zile goli zimechanganyika kadari ya Mungu na refa familia. Refa singekuwa familia mechi ya jana tulikuwa tutoboi. Haki lillahi nakwambia Gamba.
Miraji kuna attempt moja Che Malone Fondoh anausubiri mpira unadunda, halafu unampita akauchukua mpinzani, halafu Chemaloni
Ile red card, kadi nyekundu ya moja kwa moja, haki ya Mungu Gamba.
ile ilikuwa red ile.
Ile, yani ile pale mwanangu wala sio ya kuuliza. Kwanza refa kaua matukio mawili pale. Tukio la kwanza Mwamba alikuwa anaenda kufunga.
Ndio.
Refa akapiga filimbi.
Ndio.
Tukio la pili kaenda kutoa kadi ya njano, akati nyekundu.
Koma hii.
Chobacho ile. Mimi nakwambiaje Chagamba, nisikilize.
Hii kweli.
Viongozi wa Simba, benchi la ufundi wanafanya kazi 100%. Viongozi wa Simba Chagamba kama wangekuwa wafanyi kazi kwa 100% kwa michezo miwili tuliocheza Benjamin Mkapa, tungekufa michezo yote au tungesuluhu michezo yote. Wachezaji Chagamba ndio wanashindwa kutimiza majukumu yao. Mimi sikufichi Chagamba. Refa jana, tushukuru Mungu familia. Haki lillahi nakwambia Chagamba. Haifichiki aliyokuwa kwenye TV kaona, aliyokuwa Benjamin Mkapa kama sisi tumeona. Refa kaua vitu viwili pale. Cha kwanza Mwamba alikuwa anaenda kufunga.
Red card.
Refa akapiga filimbi, hebu rudi nyuma. Cha pili refa kaenda kutoa kadi ya njano wakati ule umeme.
Yule alikuwa wa mwisho yule.
Umeme ule. Afu tena sio maulizo. Ukitaka kuamini kama Fadlu alikuwa anajua ule umeme, ndani ya dakika 5 kimetokea nini?
Alifanya sabu hapo hapo.
Kipindi hiko na kadi ya njano Che Malone Fondoh, si ndio?
Akajua hii.
Maana sikashampa njano, kajua yule kashatoka kwenye mchezo. Na watu watahamia kule kule. Wakiamua kule kule wakipushi mbili tu ile nyekundu. Kashanusurika nyekundu moja ya mipango ya familia, basi ya pili simkute, njoo.
Miraji kocha mnaye.
Blaza, nakwambiaje tutafukuza kocha kwa ujinga wa baadhi ya wachezaji.
Kwa Miraji turudi kwenye kitu kimoja.
Alafu unamkuta mtu anapiga kelele, anashindwa kumheshimu Kibu Denis kwa mshahara anaochukua au kwa kiasi anachotaka Simba. Wewe unavyofikiri Kibu Denis, ile Kibu Denis ndio kisikia haijaisha mpaka ishe. Lakini akina angalia kina Mutale, hajulikani mchezaji katoka sabu huyo, yaani ana dakika 20 tu, lakini angalia alipo, ana dakika 20 tu za kucheza.
Za kucheza.
Dunia imjue Mutale ni mtu aina gani. Angalia kitu alikuwa anachokifanya.
Umetaka dunia imjue.
Gamba, mwanangu mmoja nyuma akaniambia mara moja tupo pungufu hapa.
Anakwambia tunacheza 9 ndani.
Tushachukua kadi nyekundu yule Mutale sasa nilicheka. Nikamwambiaje si ndo wetu.
Mlikuwa mshakubaliana.
Chagamba, Nakwambiaje, tunahitaji wachezaji watatu mpaka wanne dirisha dogo, na wachezaji wasio na longolongo, isiyo na longolongo kama Mpanzu. Mchezaji tumemsajili takriban mechi 10 sijui 15 ukichanganisha na za ligi ya chezi. Hiyo ni hatari. Tunatakiwa tusajili mashine. Umeona? Kwa sababu Chagamba, yani malengo yetu tofauti na squad tuliokuwa nayo.
Tofauti.
Tofauti Chagamba, mbingu na ardhi. Usijue unanielewa?
Ndio nakuelewa.
Malengo kucheza fainali, amna nusu fainali. Sioni timu ya kucheza nusu fainali au amna kucheza fainali.
Kwa pale.
Sioni, sioni.
Kwa pale.
Sioni.
Miraji, hebu tutoke kwanza kwenye mchezo wenu kwanza, twende mbele afu tutarudi tena huku nyuma. Wenzako waliocheza usiku Bravo kashinda 3-2 nyumbani.
Ndio.
Kwa kifupi ni kwamba pale kwao na Bravo ni tanuri la moto. Nimeiangalia mechi jana mimi.
Sio Bravo tu, hata hawa tunaogeuka nao. Utaona mechi itakuwa ngumu Tunisia. Yaani Chagamba, kama hatujafanya usajili mzuri kwenye hili dirisha dogo, mimi nakwambia hii mechi ya marudiano watoto boy. Umemwona yule Mpanzu? Sio Mpanzu peke yake ndo anaweza kuibeba Simba, ni hatari. Tutambebesha mzigo ambao sio level yake. Wanatakiwa wachezaji kama Mpanzu waongezeke tena wawili. Yaani hamna. Simba tunatakiwa tusajili wachezaji kama Mpanzu watatu. Yaani pamoja na mwenyewe Mpanzu. Maana tuongeze hawa wawili.
Akiwemo yeye, wengine wawili.
Wawe hawa na hao sio tena wakae mbao.
Watatu.
Moja kwa moja waanze kwenye kikosi. Lakini tusimtegemee Jean Charles Ahoua kwenda kuifungua timu kwa staili wanaocheza Waarabu. Hana uwezo huo. Asubiri faulo ndo assist zake, asubiri penalti afunge ndo goli zake, asubiri kona ndo assist zake. Lakini baba, vile vitu kama vya chama vile vya upendo, haya Ateba, dunia ikulalamikie wewe, upo wewe na mwali. Hawezi kupiga pasi ile. Hawezi kupiga pasi ile.
Kwani Miraji kati ya Ateba na Mkwala wewe unaendana nani?
Bora afadhali yule.
Bora afadhali yule.
Bora afadhali yule.
Maana ni kwamba ni hapo yoyote aanze.
Bora afadhali yule. Huyu mpe cha kwanza kizingua, mpe mwingine cha pili. Kila mtu tumkumbuke.
Yaani kwa namna ambavyo nimeliangalia kundi Miraji, kila mmoja ni kama anajitetea nyumbani.
Chagamba, mimi nimekwambiaje? Lile kundi linahitajika vile vile na wingi wa magoli. Mimi nilikuwa naongea Chagamba, one chance one goli. Itafika hatua Chagamba mtu atakuwa na pointi 9 atashindwa kupita kwenye lile kundi.
Sasa hii nimeiona hiyo, nimeiona kabisa.
Umeiona eh? Kwa sababu Chagamba michezo mitatu watu wana pointi 6. Umeona?
Wote watatu wako karibu. Maana anayegamiwa ni mmoja tu.
Sio unaelewa? Na hakuna mtu ambaye asiyofungwa kwenye kundi letu.
Na Miraji
Kila mtu kapewa kipigo. Naangalia na hakuna mtu anaongoza kundi juu kabaki na goli 2. Mtu anaongoza kundi juu kabaki na goli 1. Ukiweka za kufunga za kushinda zote hamna shughuli.
Miraji msingeshinda jana. Na yule bwana yule unapomuona.
Hali ingekuwa mbaya zaidi. Watu wanakwambiaje, bora shari kamili kuliko nusu shari. Ndio jana ile.
Yaani bora useme bora umepiga.
Nakwambiaje, bora refa alivyokuwa familia kuliko refa angekuwa familia afu tungesuluhu. Bora refa familia, tumepata sehemu pa kujifichia. Tumeshinda pointi 3. Si ndio sehemu tunapojifichiaga? Hatutaki kuongea ukweli.
Kikubwa matokeo.
Hatutaki kuongea ukweli. Chagamba, tumefanya usajili uliokuwa mzuri. Lakini kwenye usajili kuna baadhi ya wachezaji wanaidondosha Simba. Mimi sina shaka na Yusuf Kagoma. Mechi ngapi kakosa Kagoma?
Nyingi.
Jana anaenda kupiga pasi kama Michael Carrick.
Wacha wewe.
Kama Michael Carrick, angalia ile pasi imetembea mita ngapi? Alafu mwangalie yule mwanamume ile pasi alikuwa anaipeleka wapi? Yaani ananyonyoa macho, anajua kabisa ile pasi na idondosha pale, yule mwenyewe tu achachawe.
Na idondoshia pale.
Mwangalie Mnorway alichokifanya. Kibude, Marekani mweusi.
Ni Mnorway tena.
Unaweza kwa yaani muite Mnorway au Marekani mweusi.
Ila
Sijui unanielewa? Na Norway yenyewe ilishia Ethiopia.
kumbe hakufika.
Hakukanyaga yule Norway, hakufika. Nisikilize hivi.
Wale hawajui.
Norway hakufika Kibu.
Hakufika.
Kama anasikia hii sauti atasema mara moja kweli hiyo kodi umefungua. Alishia Ethiopia tu.
Watu wakamchekecha.
Akaambiwa chagua ya usiku au ya asubuhi.
Urudi kwenu.
Rudi. Kuna shida kidogo.
Ujaga.
Hajafika Norway Kibu, haki ya Mungu nakwambia. Kibu akasusa kama siku mbili Ethiopia pale.
Akatoka zake hoteli, akarudi zake mjini.
Akarudi.
Ase. Miraji tumalize sasa kile ambacho labda wewe ungetamani kukishauri sasa.
Hatari sana.
Ukiachana na issue ya usajili, kuna jambo mimi nahitaji kujua. Unaamini Simba bado iko kwenye ujenzi, yani inajengwa, ama unaamini tayari ishajengwa ila hapa ndo mwisho?
Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Mimi nakubali timu tunajenga.
Ushanaelewa? Nakubali timu tunajenga, tuna benchi la ufundi jipya. Umeona tuna wachezaji wengi wapya, takriban wachezaji 7 mpaka 8 wapya wanaanza first 11. Tunajenga timu. Lakini kitu ambacho kinachonihukumu mimi, umeona, au kitu ambacho kinachosababisha mimi mpaka naongea sana, malengo.
Malengo.
Malengo. Sijui unanielewa?
Hapa nakuelewa. Malengo.
Malengo. Yaani mimi hapa nazungumzia malengo. Tukitaka tucheze nusu fainali au Simba ile ingecheza Champions League, tungegawa sana utamu. Au tukitaka tucheze nusu fainali ya shirikisho, dirisha dogo tunatakiwa tulete wachezaji waliokuwa tayari na wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa sana, ndio tutafika hiyo hatua. Lakini mimi sikatai kama tunajenga timu. Kinachonihukumu mimi malengo.
Malengo.
Malengo. Malengo ya Simba shirikisho kucheza nusu fainali au fainali. Sasa nikiangalia kwa wale wa Tunisia tunavyopata tabu, unakutana na Zamalek, unakutana na Berkane, inakwaje? Kwa sababu Chagamba, unapokuwa na malengo makubwa usichague adui wa kukutana naye.
Ndio. Manake atakuja tu.
Ndio maana hata National Ahli unamkuta yupo nafasi ya pili anaenda kuwa bingwa, kwa sababu yeye anajiandaa kwa yoyote anayekutana naye huko mbele.
Uko mbele huko. Yuko katikati ya kuzuia malengo yangu mimi.
Mimi ni adui yangu na anatakiwa pigwe atolewe. Sasa wewe kama una malengo ya kufika nusu fainali alafu unachagua wapinzani, baba, ingoma inabidi utupishe. Ndio maana National Ahli aongoze kundi, yeye hana habari, ashike nafasi ya pili hana habari.
Kikubwa aende malengo yake.
Malengo yake sio kuongoza kundi, malengo yake ya kwanza ni kupita.
Hii nafasi nitoke niende inayofuata, nitakayekutana naye nitajuana naye.
Nipite. Usijui unanielewa? Na malengo yake mengine nipite tena. Malengo yake mengine nipite tena, kwa sababu anajua kabisa kama una nia ya kubeba kombe usichague adui.
Kombe ni bebe.
Sijui unanielewa? Sisi malengo yetu ni kucheza nusu fainali. Hatuna yaani hatuhitajiki kusema tuongoze kundi, tumpate mtu wa pili kidogo anaweza sio mkali. Tulitolewa na mtu wa pili Champions League, sisi tumeongoza kundi.
Naikumbuka hiyo, naikumbuka hiyo.
Tulitolewa na Kaizer Chiefs. Ushanielewa? Tukimuongoza National Ahli ndo kaenda kuwa bingwa. Umeona maana yake hata ukiangalia namba za Kaizer Chiefs zilikuwa chini mno.
Na ndio maana mlipewa kwa sababu nyewe mliongoza kundi
Umeona? Na sisi tulikuwa tuna namba kubwa mno, lakini tulitolewa.
kuliko yeye.
Kwa hiyo maana yake ukiwa na malengo ya kucheza nusu fainali au fainali, usichague adui.
Haijalishi.
Mimi ninachokiogopa ni malengo. Sikatai kama tunajenga timu. Hiyo mimi nakubali. Na Chagamba nikwambie kitu kimoja. Wachezaji wana aina mbili tu. Ushasoma?
Unamaanisha nini?
Mchezaji mzuri ndio anahitajika kupewa muda kama Jean Charles Ahoua, yule ni mchezaji mzuri. Lakini mchezaji bora anahitaji nafasi tu.
Mchezaji bora anahitaji nafasi.
Anahitaji nafasi tu.
Mchezaji mzuri anahitaji
Anahitaji muda kama ndo Jean Charles Ahoua, tumvumilie.
kwamba namba zinakuja lakini bado
Namba zinakuja bado ndo tumvumilie. Yule ni mchezaji mzuri, tuangalie mbele. Lakini mchezaji bora anahitaji nafasi tu. Ndo kama kina Yusuf Kagoma, mechi ngapi kakosa?
Lakini bado kaingia kama kuna mtu alishikiwa nafasi yani.
Kaingia. Unaweza ukasema kila siku alikuwa anacheza. Yule ni mchezaji bora. Yule ni mchezaji bora.
Bora.
Wakina Kibu Dennis wale wachezaji bora. Wanahitaji nafasi tu. Kocha nipe nafasi nikupe kitu. Sasa sisi tusisajili wachezaji wazuri dirisha dogo. Tusajili wachezaji bora. Wanahitaji nafasi wakafanye mambo.
Yaani waingie wakaingia kwenye kikosi moja kwa moja.
Moja kwa moja, moja kwa moja. Wachezaji wana aina mbili tu. Mchezaji mzuri, mchezaji bora. Mchezaji mzuri Jean Charles Ahoua.
Unampa muda lakini unaona.
Namba zinambeba. Ana kitu, tumvumilie ndo Jean Charles Ahoua. Na tumtetee kama mtoto wa mwisho Jean Charles Ahoua. Lakini mchezaji bora Yusuf Kagoma.
Lastiboni.
Anahitaji nafasi tu, kapewa nafasi, kaenda kupiga pasi kama Michael Carrick.
Moja tu imevunja mistari mitatu.
Moja tu.
Wapi?
Mistari takriban 7 imevunja.
Hii Miraji kuna mistari mitatu uwanjani.
Kumbe mitatu, nilijua 7.
Kibudenzi akafanya hii.
Wa. Sasa Kibu Dennis ndo kaenda kupiga Mukwala.
Bwana.
Alafu Mukwala yeye anaenda kushangilia kama kafunga yeye. Jingaye yule.
Zile fujo zilizotokea jana.
Walabu hawakuamini, walijua ngoma isha. Wala.
Walikuwa shaimaliza ile.
Mwamba sige kwa familia.
Na mwamba alivyoona chuma imeingia akasema sikilizeni.
Zile dakika 2 juu.
Njoo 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 tuondoke.
Zile dakika 2 juu, na ukija kuangalia vizuri Mwarabu ndani ya dakika 7 zile hajalala sana. Mwarabu alilala sana ndani ya dakika 90. Zilivyoongezwa zile 7, Mwarabu alikuwa anacheza kwa mipango zaidi, alikuwa anaogopa kulala sana. Sijui unanielewa. Ukiangalia kimtindo kama alikuwa na haki hivi, lakini ubaya ubwela.
Bwana, nilikuwa na Miraji mara moja kwenye mwendelezo wa zile stori zetu Touchline kutoka Finest Online ambayo ilikuwa ikiwezeshwa na MGN Insurance Company wa Babe.
Mabingwa wataalamu wa kukupa bima nchini Tanzania wakiwa na bima tofauti tofauti, ikiwepo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Usisahau ya kwamba bima ya kilimo inapatikana hapa MGen, na usisahau pia kwamba bima kwa ajili ya ujenzi pia tunayo MGen. Na usisahau pia kwamba bima kwa ajili ya makazi pia inapatikana MGen, ambao wao makao yao makuu yanapatikana Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia QR code hii pekee unaweza ukakata bima yako, wakati sisi tunaendelea kupa stori za Steven Desse Mukwala, striker refu kuliko goli, ama Lionel Ateba Mbida, mchezaji mwenye majina mawili ya wachezaji wakubwa sana duniani. Lakini usisahau ya kwamba kupitia mawakala wao wote MGen ambao wanapatikana Tanzania unaweza ukapata bima kutoka kwa hao watu. Kona kushoto tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambao wao wanakupa muonekano nadhifu kabisa kupamba maharusi wa kiume peke yake. Muonekano nadhifu wa Kiislamu, lakini vile vile kupamba maharusi wa kiume peke yake ambao hawa wanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini vile vile kwa wale ndugu zangu wa pale Dodoma wanawapata Masjidi Gaddafi pamoja na Arusha Road. Tukutane tena pale ambapo Mwenyezi Mungu atatujalia. Bwana Dede jana ameonewa, kaonewa, kafanyiwa fujo.
Lele.
Alafu sasa kumbe Dede mwana Manchester United baada ya ile chama kushinda akamwambia Amadi mtoto wa Msamvu Morogoro.
Jana kulikuwa kuna burudani. Manchester kaua 2-1, Simba kaua 2-1. Machama yangu. Ndio maana jana nililala mapema. Saa 3 tu chuma kimelala. Ai!
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment hapo chini. Tuache matusi. Mpira unazungumziwa kwa lugha moja peke yake duniani hii moja, ukweli na uwazi peke yake. Ulichokiona wewe ndicho alichokiona watu wengine, basi iko hivyo.